Nilizungumza, nikazungumza na nitazungumza tena hapa. Tayari nimeshawaona kuna baadhi ya wachambuzi wameanza kujiletaleta. Oh, najua Stars inacheza vizuri, Stars ina timu, Stars ipo, sio na nini na nini. Mimi nikawaambia kama amkuwa na sisi tangu tunaanza, yani wachambuzi wa Bongo Uchwala, kama mkuwa na sisi tangu tunaanza kuizungumzia Stars vizuri na kiwa anacheza timu chini ya kocha Gamondi, hatuwataki mjilete kwenye huu mchezo. Mimi nimeshawaambia huu mchezo dhidi ya Morocco, hawa Morocco pia hawataamini macho yao, hawataamini kile ambacho watakuja kukutana nacho, hawataamini surprises ambazo kocha Gamondi ataingia nacho, kikosi ambacho Gamondi atakuja nacho. Kwa sababu gani? Gamondi kwenye mchezo wa kwanza Stars dhidi ya Nigeria, kuna surprise nyingi sana alikuja nazo. Watu wengi walishangaa kuona Stars inacheza ina Faisal kwenye mchezo wa kwanza, Stars inacheza ina Kibu Denis, Stars inacheza ina aina kina Nado, Stars imeanza vice versa, ameanza Mwamnyeto, amepumzishwa Dickson Job. Rejea mchezo wa pili Stars na Uganda, vivyo hivyo mabadiliko yalikuwa mengi sana. Faisal akaanza, mambo yakawa ni mengi sana. Hiyo ni mbinu. Ingia kwenye mchezo dhidi ya Tunisia, huu ndio umekuwa na surprise nyingi sana. Golini alianza Foba michezo miwili, Foba akawa na performance nzuri sana, lakini kwenye mchezo dhidi ya Tunisia Gamondi amekuja na surprise nyingine, amekuja na Masalanga ambaye ameanza naye kwenye first 11. Nishazungumza kwa nini ameanza na Masalanga, ubora ameangalia Tunisia wale ni wazuri kwenye kuwin mipira ya juu, lakini pia ni wazuri kwenye set pieces. Akaanza na Mwamnyeto ni mzuri kwenye kuwin mipira ya juu na Baka kuja kusawazisha, lakini pia akaanza na Masalanga kwa sababu pia Masalanga pia ni mzuri kwenye punches, ana punch sana, alafu ni mzuri kwenye kuanzisha mashambulizi kwa kurusha, yaani kutoka eneo lake goalkeeper Masalanga mpaka mpira kufika kwenye eneo la kati la kiwanja kwa mkono ni jambo la kawaida sana kwa Masalanga, na maana Gamondi akaja naye. Kwa hiyo huu mchezo Stars na Morocco, mimi nakwambia hawa wachambuzi hawataamini macho yao. Morocco sio mchezo mwepesi kama yeye ambavyo anavyodhania, kwa sababu pia nimemtizama Morocco. Morocco ni mzuri akiwa na mpira, lakini pia anategemea upande wa Ashraf Hakimi kwenye kuanzisha mashambulizi, upande wa kulia ndo uti wao mama wa mgongo jinsi ambavyo ulipo. Kwa hiyo kocha Gamondi akija na surprise nyingine kwenye huu mchezo, mimi nakwambia Stars tunatoboa. Wametucheka by the way kuingia kwenye best loser kama mshinda best loser, lakini mimi nikwambie tu best loser sio jambo jepesi sana, kwa sababu kuna mataifa ameyakosa. Sisi Stars tulikuwa tunashindaniwa na Cameroon, no, tulikuwa tunashindana na Morocco na no, Komoro na timu ya taifa ya Angola. Lakini Komoro hajashinda mabao mengi na ndio maana hajaenda, kwa sababu yeye kwenye mechi zake tatu licha ya kuwa na alama mbili, yeye hajafunga mabao, sijui naelewa, ametoa saa suluhu tu mechi zote mbili, amepata alama mbili. Huyu akatoka kwenye best loser akabaki Angola. Angola yeye kwenye michezo yote ya kwenye kundi yeye ameshinda mabao matatu, amefungwa mabao manne, ameshinda mabao matatu, amefungwa mabao manne, ameshinda mabao mawili, amefungwa mabao matatu, sijui naelewa. Sisi Stars tumeshinda mabao matatu, tumefunga mabao manne. Kwa hiyo tuna aggregate ya bao 1-1 tumeruhusu, lakini pia kanuni za CAF zinasema kwamba endapo hawa watu wakitokea wamelandana kwenye point, hawa watu kwenye makundi yao, tutaangalia kwenye makundi nani ambaye ameshinda mabao mengi. Obviously ni Stars tumeshinda mabao mengi, ndio maana tumeondoka kwenye best loser. Amefeli Angola ambaye hajafunga mabao mengi. Kwa hiyo mimi nikwambie watu hawa wachambuzi uchwala hawataamini macho yao. Stars itaingia na mbinu nyingine mpya kwenye mchezo dhidi ya Morocco, na wa Morocco hawataamini licha kuwa wenyeji, lakini tunafahamu mwenyeji mcheza kwao utunzwa, figisu zinakuwa nyingi, lakini tu mimi nikwambie hautakuwa mchezo mwepesi kama watu ambao wanavyofikiria.
Na mwaka 2014 Tanzania tulikutana na Morocco kwa Mkapa hapo, tukampiga 3-1.
Ndio.
Na magoli yale, goli la kwanza lilifungwa na Thomas Ulimwengu dakika 46, lakini magoli mawili alifunga Samatta dakika 67 na 80.
Ndio.
Lakini wao walifunga dakika 90 na Hussein Alabi. Unafikiri matokeo kama haya yanaweza kujitokeza Morocco?
Yaani tufunge mabao mengi si Stars.
Yaani tumfunge sababu alikuja kwa Mkapa tukampiga 3.
Akumfunga. No, yaani mpira, yaani umesikia? Mpira una matokeo matatu: kushinda, kudraw au kufungwa. Mimi nakwambia Morocco kwenye historia tumecheza naye mara 8, si ndio? Kwenye hizo mara 8 ametufunga mara 7, tumemfunga mara 1, si ndio? Hiyo mara moja ambayo tumemfunga, mimi nakwambia Stars ile ilikuwa mpeche mpeche. Yaani Stars ile tunamfunga Morocco ilikuwa Stars moja mbovu mno. Lakini Stars hii ni Stars nzuri ambayo ina wachezaji ambao wana quality, lakini pia tuna kocha ambaye ana mbinu. Mimi nakwambia, mimi sitakuficha, nakwambia ukweli.
Morocco hawataamini mchezo jinsi ambavyo utakavyokuwa na utakavyoisha. Mechi si kesho kutwa. Morocco wao wenyewe hawataamini kile ambacho Stars watakifanya, kwa sababu Stars ya sasa imeimprove na wachezaji ambao wenye ubora, wenye viwango kuzidi Stars ile. Mpeche mpeche, Stars hii ni hatari mno, mimi nakwambia. Morocco pia watakacho kukutana nacho hawataamini kwamba hii Stars tutakwenda kujipiga kama Stars ambayo walikuwa wanatufunga miaka zamani. Unajua zamani walikuwa wanatuonea sana hawa watu. Washa kutupiga, licha tu ya kutufunga, wanatudhalilisha. Kwa hiyo kwa kipindi hiki nikwambie tu kitu kimoja. Kipindi hiki Morocco amekuja kipindi kibaya na Stars, mimi nakwambia Stars chini ya kocha Gamondi na mbinu ambazo tuko nazo, mechi haitakuwa mechi nyepesi sana, haitakuwa mechi ngumu kama watu wanavyodhania. Itakuwa mechi ambayo ni nyepesi mno. Mbinu kwanza utashangaa surprise ambazo kocha Gamondi atakuja nazo. Ndio.
Basi shukrani sana. Hebu tutabirie hapo game inaweza likaishaje? Kwa penalty au ngapi ngapi?
No, mechi haishi kwa penalty hiyo. Nimemwona paka msimu kwenye AFCON kuna paka unajua eh? Tena kwenye hatua hizi za 16 bora paka amekuja wawili. Kuna paka kwenye wale mapaka kwenye kuchagua nani ambaye atashinda kwenye mchezo Stars na Tunisia. Kwa sababu Stars ndio tumekuwa wa kwanza pale. No, Tunisia, no, Stars na Morocco, si ndio? Stars tumekuwa wa pili, Morocco ndio wa kwanza kwa sababu wewe si mwenyeji wa mchezo nyumbani. Ule paka wa kwanza ameenda akasita. Akaona hapa sioni kitu. Paka wa pili ametoka nyuma, moja kwa moja ameenda kwenye dude la Stars amekula. Morocco kafa. Morocco kafa kweupe. Morocco anapasuka iwe mvua iwe jua. Mimi nakwambia afu watu hawataamini. Morocco anapasuka, Stars anaingia robo finali. Niko hapa michuano ya AFCON. Watajinyonga, wanasema anayeandaa michuano mara nyingi ndio anakuwa bingwa. Lakini kwa mwaka huu Stars tunaonyesha maajabu. Na timu tunayo ya ushindani. Timu ya kimbinu tu zile, mimi nakwambia Stars, Gamondi sijui apewe nini rafiki yangu. Yaani Gamondi anaangalia kwenye benchi ana akina nani afu anaangalia kama vile anafanya mapenzi kiwanjani. Yaani ana stress za aina yoyote Gamondi akiwa anacheza. Ana flow, ana enjoy, anamvuta huyu, unajua ukiwa kwenye faragha unavyo enjoy sex, ndivyo Gamondi ambavyo ana enjoy akiwa anacheza na mpinzani wake. Ana enjoy leo anaanza na Foba, anaanza na Masalanga, anaanza na Baka, yani ana shake. Unajua mchezo ile nini dance za zamani zile za kushake shake hivi. Hivi ndio Gamondi anazifanya akiwa anacheza uwanjani. Yaani hana stress yule baba. Na juzi kawaambia wale watu ambao walikuwa wanasema Stars kwamba oh, unajua tumekupa timu ufike finali, kaambieje? Gamondi na msemo wake mmoja anakwambieje? Gamondi na style yake moja, msemo wake mmoja anapenda sana kuutumia. Anakwambia we play like we train. Tunacheza kama tulivyofanya mazoezi. Kwa hiyo Gamondi ana shake tu hivi kiwanjani. Hana shida, hana shida kabisa. Ndio.
Haya Mzee wa Mida, basi tukushukuru sana, lakini tunza maneno yako kwa wachambuzi wasije kukurudia.
Mimi nakwambia wachambuzi uchwala kazi wanayo. Stars hii tutaonyesha maajabu, tunaingia robo finali. Morocco mwenyewe hatuamini macho yake. Kushakuwa kubaya.
Haya bwana, asante.
Haina noma.